Chomoza, a hub of hope.
Kwanza ni jambo la kushukuru sana kwa conference hii ya maaskofu na manabii zaidi ya 400 ambao wamekusanyika pamoja wenye nia njema na nchi ya Tanzania. Jambo moja la ajabu ambalo limefurahiwa na kila mtu ni kile kitendo cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoa misamaha kwa majengo yote ya ibada, kwa maana ya majengo ya kanisa. Zamani majengo ya kanisa yalikuwa yanatozwa kodi kubwa, unalipa kodi kubwa kwa mwaka. Lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliondoa hiyo kodi hiyo kwa maeneo ya ibada, kwa maana ya kanisa. Hilo ni jambo zuri ambalo mitume wote na manabii wote na maaskofu wote wamelifurahia sana sana sana. Jambo lingine ambalo kila mtu amelifurahia ni hii jambo la msamaha wa kodi. Ni mzigo mzito wakati kanisa inaanza. Kanisa is a donation based organization ambayo inasimama kwa michango ya watu. Kanisa limepata kigari kidogo, limenunua nondo za kanisa na nini na nini, inakuwa ni ngumu sana kuweza kuhandle kutoa ushuru. Lakini Mheshimiwa Rais wetu amejitahidi sana kutoa misamaha kwa items au vitu vyote ambavyo vina face ibada. Imesamehewa kabisa. Kitendo hicho maaskofu na manabii na wachungaji na watu wengine wanaompenda Mungu wamefurahia sana sana sana. Ni jambo zuri linapendeza, na kwa namna hiyo Mheshimiwa Rais tunampa big up kwa sababu hiyo. Cha msingi, majenerali wakisema ni amri. Kwenye jeshi la dunia jenerali ni kiongozi wa jeshi, akisema ni amri. Majenerali wameshauri kwamba ni vizuri watu wanyamaze, wasimjibu mtu. Sisi sote tunajenga mwili wa Kristo. Hakuna mtu aliye bora kuliko mwenzake na hakuna mtu aliye dhaifu kuliko mwenzake. Sisi wenye watu wengi haimaanishi ni wa muhimu kuliko mwenye watu wachache. Hata uwanja wa Taifa wanajaa watu. Hata kwenye madaladala wanajaa watu. Kwa hiyo tunyamaze. Kwa maana hiyo kwamba wale wazee waliozungumza wamezungumza vizuri, walikuwa wakikemea watoto wao wa imani na watoto walikwenda kukemewa. Kwa hiyo wazee wale hawana kosa. Kwa hiyo si sawa kuwajibu wazazi. By the way, mzazi hakosei.
Chomoza, a hub of hope.